Ahlani wasahlani wa marhaba, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni wakati mzuri zaidi tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutoka pande tofauti tofauti, lakini habari za kisiasa, kiutamaduni, kijamii na kiburudani pia, zote unaweza kuzipata hapa kiurahisi kabisa. Kama bado huja subscribe, unaweza kufanya hivyo. Ungana nasi leo hii kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Bwana, siku ya jana ilikuwa ni foundation ya Professor Jay kuzinduliwa pale Mlimani City jijini Dar es Salaam. Yes, watu mbalimbali walipata nafasi ya kuhudhuria na watu mbalimbali pia walipata nafasi ya kuweza kuchangia michango yao kuweza kuifanya foundation hiyo iende mbele zaidi. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuwa nyuma, Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye pia amechangia kiasi cha shilingi milioni 50 kwa taasisi ya Professor Jay Foundation iliyo chini ya msanii Joseph Haule maarufu kama Professor Jay, inayosaidia ugonjwa wa figo. Pia amesema kuwa endapo itafikia hatua ya kutaka kumpandikiza Professor Jay figo, atatoa gharama za matibabu hayo yenye thamani ya shilingi milioni 47. Aidha, Rais Samia ameitaka Wizara ya Afya kwa kushirikiana na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Muhimbili Profesa Mohamed Janabi kuandaa mpango mzuri Professor Jay kuendelea kupata matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili. Taasisi hiyo ya Professor Jay Foundation imezinduliwa rasmi usiku wa kuamkia Disemba 11, 2023 jijini Dar es Salaam. Au sio bana? Yes, hii ni kubwa sana na hii inaonyesha namna gani rais anajali pia. Yes, ni kitu kizuri kama pia ataweza kujali hata watu wengine ambao sio maarufu pia wakaweza kupata huduma na msaada kutoka serikalini. Wako watu wengi sana ambao wanakuwa wanasumbuliwa na matatizo haya ya figo ambayo ni matatizo makubwa na magumu sana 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 sana. Bwana, asante sana, uwe na wakati mwema. Tuendelea kukuletea habari mbalimbali kutoka hapa Mashwishwi TV.